Na mwenyekiti wa shirikisho la riadha tawi ya Nairobi, Barnabas Korir, amesema kwamba wanariadha nchini wanajiandaa ipasavyo kukamilisha taifa kwenye mashindano mbalimbali ikiwemo Olimpiki Agosti mwaka 2024 kule Ufaransa. Kabla ya Olimpiki, Wakenya watashiriki mashindano ya viwanja vya ndani nchini Uingereza na michezo ya bara Afrika mwezi Machi, Kipkeino Classic mnamo Aprili na mashindano ya dunia ya chipukizi nchini Colombia mwishoni mwa Agosti. Na akizungumza katika eneo la Emgwen, kaunti ya Nandi, Korir alisema mwaka huu wana matumaini zaidi ya kuzoa medali nyingi kwani wanariadha wenyewe wamejiandaa ipasavyo kambini, huku shirikisho la AK likiweka mikakati kabambe ya kuwasaidia kujizatiti ipasavyo.
As we prepare for the next season, of course, the athletes have taken a break. Now they are coming back. We had weekend meetings already. We are going for the third one and in preparation for the World Indoor that will be held in United Kingdom in March. Already, as Athletics Kenya, we have selected the provisional team that will be competing, and we have started also the process of visa application so that we don't have problems when the team is ready. So we have proper preparation. The programs that has already been set is in place and is running smoothly. There will be quite a lot of competitions. We have Olympic Games in Paris 2024. That is in August. World Under 20 Championship in Cali, Colombia towards the end of August. And before then, we'll be having the Kipkeino Classic on the 20th of April, and then definitely in June.